Haya, sheria za Mungu unazijua? Sheria za Mungu ziko ngapi?
Sheria za Mungu ziko 10
Ubatizo umo?
hapo ndani. Hamna.
Hamna. Kwa hiyo ubatizo sio sheria ya nani?
Nani kasema tubatizwe?
Takbir.
Sini.
Na wewe jibu, kwani wewe ukijibu ndio unasoma. Ukijibu ndio unasoma.
Nasema kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja unaposoma katika Yohana 3:3 kamfuata Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ubatizo upo, hata Yesu mwenyewe kabatizwa.
Nasema hivi, unasemaje?
Naam.
Hebu rudia hapo mwisho nikusikilize.
Yesu kabatizwa na Yohana.
Na nani? Mungu, Yesu na Yohana, nani Mungu?
Yesu
Kwa hiyo Mungu kabatizwa na nani?
ili atupe kielelezo angalau.
Ajibu kwanza, sijauliza kielelezo. Mimi sijauliza kielelezo.
Naam.
Mimi nauliza, kwa hiyo Mungu kabatizwa na nani?
Kabatizwa na Yohana.
Kwa hiyo Mungu wenu kabatizwa na nani?
Na Yohana.
Na umesema ukibatizwa unaondolewa dhambi, sawa eh?
Lakini lake ilikuwa ni ya kielelezo.
Jibu swali kwanza, jibu kwanza swali.
Naam.
Ni sawa?
Ni sawa.
Kwa hiyo Mungu aliondolewa dhambi na nani?
Hakuna dhambi alifanya.
Kwa hiyo ina maana kwa kubatizwa huondolewi nini?
Kwa kubatizwa wanadamu tunapata ondoleo la dhambi.
Ila kwa Mungu
Kwa Mungu alikuwa anatupatia kama kielelezo. Kwa nini? Hata Yohana alikuwa anakataa kumbatiza. Anasema hata mimi nahitaji kubatizwa na wewe mbona waja kwangu?
si umeona sasa? Sasa waambie Waislamu aliyekuja hivi, kati ya Yohana na Mungu wako Yesu, aliyemuumba mwenzie nani?
Yesu kamuumba Yohana.
Na ndio akafanyeje?
Akaja akambatiza.
Umeona, inna lillahi, inna lillahi. Haya, tunamalizia, tunafanya conclusion. Yesu alikaa tumboni,
Ona maswali madogo madogo alikaa tumboni.
ndiyo hilo, alikaa kwenye tumbo la Mariamu.
La Mariamu.
Wakati Yesu yuko tumboni, Wakristo alikuwa anamwabudu nani?
Na mwabudu Yesu tumboni.
Ambaye yuko wapi? Mlikuwa mnasema baba yetu uliye tumboni, sawa?
Aliye mbinguni.
Ala. Muombe Mwenyezi Mungu wewe akufishe katika Uislamu. Dini ya namna hiyo sio dini. Yaani Mungu anakuja anamwambia Yohana nibatize. Acha hiyo sasa. 2:21 Yesu katairiwa. Watu wana roho mbaya, yaani inafika mpaka binadamu anamshika Mungu anamtairi. Inna lillahi, hii si balaa. Kama ndio mimi nakukatilia na kuua hapo hapo.
Najua nyinyi Waislamu vigeugeu. Juzi hapa ngoja hivi.
Vigeugeu wa nini? Vigeugeu nani?
Juzi kaja swali hapa, wapi Yesu katahiriwa? Waislamu hawakubali kwamba leo wewe unakiri kwamba Yesu katahiriwa.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Nasema vipi?
Sasa subiri.
Na
Maiki si unayo wewe? Katairiwa kutairiwa.
katahiriwa.
Kabla ya kutairiwa Mungu wako alikuwa na nini? Haya, jibu sasa. Jibu.
Hakuna andiko linaniambia kwamba kabla hajatahiriwa alikuwa ako na nini.
10, umpe huyo maiki.
So
17:9 Mwanzo. 19, 17:9 Mwanzo. Unakataa nini? Unaona mimi maandiko nayajua, wewe unataka kukwepa.
17:9 Mwanzo.
17:9 hapo. Fanya haraka.